Hello dear friends, welcome again to my channel, is me Teacher D. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea hii channel, ni kuombe basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Leo ninaenda kukuonesha jinsi ya kutazama matokeo ya kidato cha pili. Matokeo ya kidato cha pili kwa ajili ya wanafunzi wanaoingia kidato cha kwanza 2023 hayajatoka. Mpaka sasa matokeo bado hayajatoka. Narudia, matokeo mpaka sasa hayajatoka. Ninachokifanya hapa ni kwamba endapo matokeo yakitoka au yakitangazwa, ninakuonesha hatua za kufuata ili uweze kuyaona matokeo hayo. Ninajua kwamba wanafunzi wengi hawajui namna ya kuyafikia, na wamekuwa wakiandika kwenye comment namna ya kuona matokeo. Sasa nakuonesha namna ya kuona matokeo ya kidato cha pili. Kitu cha kwanza utakiwa kufanya, utachukua simu yako na utafungua data, yani utawasha internet kama utakuwa hauna bando. Kumbuka namfundisha mtu ambaye hajui kabisa, simfundishi mtu anayefahamu. Kishawasha data, unachokifanya kitu cha pili, utatafuta search engine. Tunaposema search engine ni zile browser ambazo zinatumika kuingia kwenye internet. Kwa mfano kuna hii ambayo mimi mara nyingi naitumia, tunaiita ni Google Chrome. Kwa hiyo utakachokifanya, hii Google Chrome utaiclick na utaifungua. Nafikiri utakuwa unaweza kufanya hivyo. Ukifungua, wewe ukija hapa andika neno NECTA. Neno NECTA inaandikwa hivi, NECTA. Sawa? Ukibonyeza hapo NECTA, alafu una search, una click ku search. Sawa? Ikishafunguka hivi itakuwa ina muonekano wa namna hii. Usitafute sehemu nyingine. Ukishaandika hivi NECTA itafika hapo. Endapo matokeo yatakuwa tayari yameshatoka, wewe unachofanya unakuja kubonyeza hili neno news, news. Ukibonyeza hili neno news, maana yake matokeo yatakuwa hapa juu, yatakuwa yanaonekana kwamba kama sasa hivi tunaona matokeo yaliyopo kwenye darasa la 7 kwa sababu ndo habari kubwa iliyopo. Kwa hiyo ya form 2 yakiwa yametoka yatakuwa hapa. Lakini kama hiyo news utashindwa kuiona, utatakiwa urudi ubonyeze hili neno lenyewe hapa juu NECTA. Hili neno lenyewe limeandikwa NECTA hapa juu. Ukishalibonyeza litafunguka. Matokeo yakiwa yametoka yatakuwa hapa juu kama tulivyokubaliana kwenye news. Lakini ukiwa yaoni hapo na unahitaji kuyatazama, sasa aka hapa juu kameandikwa Swahili kana mistari mitatu. Sasa hivi pamebadilika katika ukurasa huu wa baraza la mitihani kuna mabadiliko yamefanyika. Ukikabonyeza aka huwezi kufika unapotakiwa kufanya. Unachotakiwa kufanya sasa, unatakiwa ubonyeze hiki kimshale chekundu hapa juu. Hiki kimshale chekundu hapa juu, ukikibonyeza kinafunguka namna hii, alafu una scroll unakuja sehemu pameandikwa desktop. Yaani maana yake hii page ya baraza la mitihani ulione kama vile unatumia kompyuta. Kwa hiyo utakliki hapa kwenye desktop. Ukiklik kama hii desktop itafunguka namna hii, itakuwa na muonekano kama vile unatumia kompyuta. Utakachokifanya, utatakiwa utafute sehemu pameandikwa result. Kwenye huu mstari wa kijani wa juu kuna maneno mbalimbali. Wewe zoom mpaka ufikie neno limeandikwa result. Hili hapa ambalo nalizoom hii results. Hii results ndio ina matokeo ya vidato vyote, la 7, la 4, form 4, form 6 na pamoja na form 2. Utakachokifanya utaliklik ile neno kama kulishikilia hivi. Yaani unalikliki kama unalishikilia fulani. Sawa? Alafu unaachia. Kinachofuata katatokea aka kadude kama kamstari kakionyesha matokeo mbalimbali. Utachokifanya utabonyeza hiki cha tatu ambacho kimeandikwa FTNA. Utakliki hiki na ukikliki hiki ndio kitafunguka na kuonesha haya ndio itakuwa matokeo ambayo tunayasema. Kuna 19, kuna 20 na 21. Kwa hiyo kama mfano tuchukulie ndio ukifungua ya mwaka 21 yako hivi. Sasa kama ni ya kwako ndio ya mwaka 20 yanayofuata si 22, tuashumu kwamba haya ya 21 ndio 22. Kwa hiyo utayaklik kama hivyo yafungue. Ukiyafungua ukifika hapa, hizi ndizo shule zote ambazo zina matokeo ya kidato cha pili. Kwa hiyo utakachokifanya wewe utatafuta shule yako kwa jina. Namna ya kupata shule yako, unabonyeza tena vistari vitatu hapa juu. Alafu unakuja sehemu hapa pameandikwa find in page. Kwa hiyo utabonyeza neno find in page, unatafuta shule yako, labda tuseme Tabora Boys. Tabora. Unaona unavyoandika Tabora Boys. Nafikiri unaona lenyewe linakuja mwenyewe automatic hapo. Au kama ulioni hapo unatafuta. Kwa hiyo kama hapa imeshafunguka neno Tabora Boys, ndio shule yako unaifungua. Ukishafungua, kinachofuata ni majina yote ambayo ya wanafunzi walioko pale. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kujua ni namba yako au jina lako. Kwa hiyo utafungua na kuangalia jina lako hapo juu. Naona hii ndio namna ambayo unaweza kuyaona matokeo yako. Nasisitiza matokeo ya kidato cha pili bado mpaka sasa hivi hayajatoka.
Mimi kitu pekee ambacho nakusihi ni kwamba kama unahitaji kuyaona matokeo na yakitoka ni wewe wa kwanza kukufahamisha, bonyeza tu neno subscribe kisha ubonyeze alama ya kengele ili nitakapo upload tu uwe ni mtu wa kwanza kuona. Thanks for watching. See you next time. It's me Teacher D. Bye bye.